Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo wa kundi A, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger kutoka katika nchi ya Algeria, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 2024, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 4 usiku kwa sasa nchini Tanzania, lakini kwa pale nchini Algeria ni saa 2 usiku, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa kundi A, klabu ya soka ya MC Alger wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mchezo mmoja, wameweza kutoa sare wakiwa na alama 1, huku Yanga Sports Club yeye anaburuza mkia katika nafasi ya 4 akiwa amecheza mchezo mmoja akiwa na alama 0. Na historia inaonyesha katika mechi mbili ambazo Yanga amekutana na klabu ya soka ya MC Alger mwaka 2017, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa aliweza kumfunga MC Alger bao 1-0, lakini ugenini nchini Algeria Yanga aliweza kupoteza kwa mabao 4-0. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mchezo wa tatu katika historia ya MC Alger na Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi na kuweza kuondoka na alama 3 dhidi ya MC Alger, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe, je, unaiona klabu ya soka Yanga Sports Club ikiibuka na ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika? Hebu dondosha maoni katika comment ili tuende sawa. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger, kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kupata pigo zito kwa sababu kuna nyota wao muhimu ambao watakwenda kuwakosa wa kikosi cha kwanza. Nyota wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni fullback namba 3 Shadrack Isaka Boka ambaye aliweza kupata majeraha. Lakini nyota wa pili ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni mchezaji Khalid Aucho, kiungo mkabaji ambaye anacheza eneo la kiungo namba 6, ambapo nyota huyu licha ya kurecover bado hajawa fiti kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Lakini nyota wa tatu ambaye Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa ni mchezaji Clement Mzize. Tunafahamu Clement Mzize ni mshambuliaji ambaye anacheza eneo la ushambuliaji, lakini nyota huyu naye pia Yanga Sports Club watamkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumkosa Clement Mzize katika eneo la ushambuliaji. Lakini nyota mwingine ni Salumu Abubakar Shua Boy ambaye naye pia ameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania kwa sababu ya kuwa na matatizo ya kifamilia. Lakini nyota wa mwisho ni Aziz Andabwile naye pia ambaye Yanga wameweza kumwacha nchini Tanzania. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao Yanga Sports Club wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao dhidi ya MC Alger, mchezo ambao utakwenda kuchezwa pale nchini Algeria. Ni pigo zito kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sababu ukimwangalia Khalid Aucho ni kiungo ambaye anacheza eneo la uzuiaji ambaye anakwenda kukosekana. Ukimwangalia Shadrack Isaka Boka ni mchezaji ambaye naye pia ni mzuri katika eneo la fumbavu ya kushoto, naye pia anakwenda kukosekana. Kwa hiyo ni pigo zito kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.